Naam, hii ni Kashindeonli, mimi naitwa Eugen Peter. Nadhani wengi tumekuwa tukikumbana na zile changamoto kuhusiana na masuala mazima ya PF3. Imekuwa changamoto kweli kweli pale ambapo mtu anapata majanga, alafu inabidi umuaishe kwanza kituo cha polisi apate PF3, alafu ndo umpeleke hospitali. Hapo mtu inawezekana akapoteza maisha, unajua. Sasa Wizara ya Afya imetolea ufafanuzi kuhusiana na swala hili na wanasema ya kwamba PF3 ziwe kwenye huduma za hospitali. Mganga Mkuu wa Serikali Profesa Tumaini Joseph anasema serikali ina mkakati wa kutumia TEHAMA ili PF3 ziwepo katika mifumo ya utoaji wa huduma za hospitali ili kusaidia wagonjwa kupata huduma kwa wakati. Kwa jambo hili kweli niipongeze serikali yetu kupitia Wizara ya Afya. Hiyo TEHAMA iwai, yani tuzipate PF3 hospitali pale. Nafikiri tutaokoa maisha ya Watanzania wengi ambao wanapoteza maisha kutokana na kwamba inabidi tuwahi kwanza kituo cha polisi kupata PF3 ndo mtu atibiwe. Ijapokuwa alipokuwa anaelezea dada yetu hapa alikuwa anaweka wazi ya kwamba ukienda hospitali utibiwe kwanza, alafu PF3 ifate. Sasa sijui kama utaratibu upo hivi Tanzania nzima, kwa sababu mimi kwa maskani Arusha hapa jinsi mambo yanavyokwenda naona utaratibu haupo hivyo. Umeona bana, au unazungumzaje kuhusiana na hili ambalo linazungumzwa na Wizara ya Afya? Maoni yako yanakaribishwa. Tumsikilize dada yetu huyu hapa ananyoosha maelezo kuhusiana na utaratibu wa PF3.
Maelekezo ni kwamba mteja yoyote au mgonjwa yoyote anayefika kituo cha huduma hapaswi kudaiwa PF3 kabla ya kutolewa huduma. Akiwa amekuja na PF3 sawa, lakini anatakiwa apewe huduma, alafu hiyo PF3 itafuatwa baadaye. Na hili jambo pia limetokea katika tume ile ya haki za jinai na linaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo cha kwanza, maelekezo ni kwamba watoa huduma wote wanapaswa kutoa huduma bila kuulizia PF3. Lakini PF3 pia inamsaidia yule mteja mgonjwa kupata haki yake. Kwa hiyo katika mojawapo ya mikakati ambayo tuko nayo ni kuweka, ukisema uweke polisi kila kituo, tuna vituo 9,000 nchi hii. Sasa kuweka na polisi wakati wote masaa 24 inaweza pengine ikawa changamoto, lakini tunaona tuna mkakati wa kuweka dawati moja kwa maana ya kutumia matumizi ya TEHAMA ili PF3 iwepo katika mifumo ya kutolea huduma ya hospitali. Na hapa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, tunaenda kwenye matumizi sahihi au matumizi zaidi ya TEHAMA. Kwa hiyo tutaweza kupatikana hizi PF3, na sio PF3 tu, lakini tuna mkakati wa kuweka dirisha moja kwenye institution au taasisi zote za utoaji wa haki jinai.